Sana kwa sababu watoto wetu tunawazaa miezi 9, lakini wanakuja wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu, na huwa tunawafundisha kukuria imani, lakini watoto wanashindwa kukuria imani. Na wangekuwa wanakuria imani wangekuwa wanaogopa vitu kama hivyo, kwa sababu hata Mungu hapendi. Na hata mashuleni siku hizi huwa kuna masomo ambayo wanafundisha dini, lakini watoto wanakuria dini shuleni, lakini wakifika mitaani wanajiingiza kwenye makundi ya watoto wa mitaani, baadaye wanatamani kuiba. Kama huyu kijana siku ya leo unavyomsikia, lakini wanasema ana mke na watoto, lakini hatumfahamu na hatujui ametoka wapi. Kwa mimi nawaonya tu vijana wengine kwamba uwizi sio mzuri, watafute pesa, watafute kazi. Vibarua vipo vingi hapa Mbeya.
Kuwa sheria mkononi ya kuchoma watu, mimi naona sio sahihi. Mwizi akikamatwa inatakiwa apelekwe sehemu husika, apelekwe sehemu husika, maana kuna sheria ambayo inatakiwa iwe ndio inafata mkondo wake. Lakini kuchukua sheria mkononi kama sisi wananchi huwa haipendezi, kwa sababu mwanadamu hawezi kufanyiwa matendo kama haya bila kujua kwamba kuna polisi. Polisi ndio wenye dhamana ya kuchukua uamuzi wowote. Hapa eneo hili ni mara ya pili kuchoma mtu moto. Kuna kipindi napo walichoma mtu moto pale, na yeye wakasema ni mwizi, na huyu ni mara ya pili. Kwa hiyo mimi naomba tu, natoa ushauri kwa wananchi kwamba wasichukue sheria mkononi.
Kama hivi tu nilikuwa napita ndo tumekuta hapo mtu anachomwa. Sasa ndo hatujui shida ni nini. Chanzo tunasikia kwamba ni mwizi alikuwa ameiba sijui wapi, ndo akawa anachomwa. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda sokoni hapo napita ndo nakuta anawaka moto hapo.
Sema wananchi wapunguze hasira, hasira ni mbaya sana, wapunguze tu hasira. Yaani hiyo ilitakiwa tu apelekwe polisi. Tuna watu tuna namba za polisi, wanapelekwa polisi, sheria ndio inachukua. Hiyo ukichukua mwananchi kama mwananchi, ukichukua sheria mkononi ni jambo lenyewe halipendezi, kama vile unavyoona inakuwa sio jambo. Ni bora kusubiri mamlaka husika wafanye nanilio wenyewe, ila sio kama wananchi, sio kabisa hatua tunayochukua.